Balaa sasa. Na hujakula lakini unaona ya muguka. Hiyo sasa ndio hasara ya ulevi. Ndio unaona tunasema ulevi haifai. Kwa sababu yani wewe unashughulikia ulevi badala ya kwanza ushughulikie chakula chako. Na ile ulevi inakuadhiri katika mwili wako. Haina faida ulevi. Ulevi wowote, pombe, bangi, miraa, nini, yote haina faida katika mwili wako. Sigara, yani wewe unavuta sigara unapata mpaka kansa ya mapafu, haikusaidii chochote. Hii ni katika ulevi. Na ulevi unaambiwa kwanza hivi Qur'ani 5:90. Maana sehemu hizi naona watu kidogo wanazoea sana kukunywa pombe na wanazoea kuvuta ile sigara kubwa na wengine hii sigara ndogo na wengine miraa. Hii vitu yote ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Anashindwa kwani pia hii ni ulevi? Si anajua hii ni mogoka tu.
Hiyo mogoka ni ulevi kwa sababu ukikula unaanza kupiga mahesabu, uko na nyumba inapanda, ati umejenga nyumba, unakodisha, unalipisha, ukiamuka kumbe hakuna hiyo nyumba.
Oh. Panda sinapanda.
Si unaona hiyo ni ulevi kwa sababu akili yako haikuwa sawa. Yaani wewe unajenga vitu ambavyo havimo.
Anajenga ghorofa juu ya hewa.
Sikiza habari.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi, sikiza, ulevi wowote na kamari ile pata potea. Siku hizi kwanza katika televisheni zote wameweka betting, yaani akituma 99 utapata milioni 5. Wewe utakuliwa hiyo 99 mpaka ufilisike, kwa sababu wale ni watu wako biashara zao. Hakuna mambo ya betting wala nini, hiyo yote Mungu amekataza mambo ya pata potea hizo. Sijui sport pesa. Kwanza hiyo sport pesa imefanya watu wawe maskini sana. Kila wakati unatuma sijui 300, ingine unatuma 1000, ingine unatuma 10,000, unafilisika hapo. Mtu mwingine anatajirika kwa sababu kamali Mungu amekataza. Malizia.
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Angalia, mtu mlevi anawekwa kiwango na watu wanaoabudu mtu, wanaabudu viumbe vingine visipokuwa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe mlevi unawekwa katika hiyo viwango.
na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli.
Na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli, uchawi. Yaani mchawi naye ni watu wajanja sana. Mtu anakuambia wewe kama umefungua duka, anakuambia niletee 100,000, 100,000, alafu nikutengenezee dawa ili uweze kuuza vizuri, utajirike. Sasa swali wewe unafaa ujiulize, kwani yeye hahitaji pesa? Si angeenda afungue duka yake, atengeneze dawa yake, auze katika hiyo duka yake, awe tajiri? Mbona tu akutengenezee wewe dawa, yeye hawezi jitengenezea? Kwa sababu ni ujanja.
Ni business.
Ni business. Yaani hata anakupigia business tena.
Na kubadilishia pesa inakuwa nyingi.
Anakubadilishia pesa inakuwa nyingi. Yaani wewe unampelekea 100,000 anakupatia milioni.
Na
Mbona yeye asiende afanye kazi apate hiyo 100,000 abadilishe ziwe mamilioni? Unaona? Ati anakuwekea ka kemikali. Hakuna vitu kama hizo. Hii ni mchezo ya kuigiza ili wewe mwenyewe ufilisike.
Kuna dawa ya mapenzi eh?
Kuna dawa ya mapenzi, dawa ya kutengeneza boma, dawa ya nini. Yaani wanakukwambia vitu mpaka unachanganyikiwa.
Dawa ya mtu aliyepotea
Alafu ili ya kuwekea masharti usiweze kupata, anakuambia nitafutie mayai ya nyoka na unitafutie nyoka ambaye ni mjane. Wewe utajuaje nyoka mjane wewe? Sasa unamwambia siwezi pata hizi vitu, anakuambia fanya hivi, lete 200,000 ndio nikuletee hizo vitu nikutengenezee dawa. Hii ni kukupumbaiza, yaani usije ukafikiria anakudanganya. Hii yote unakatazwa. Malizia haya.
na kwa vinginevyo.
Na kwa vinginevyo yote haya kwanza ni uchafu.
Yote haya ni uchafu, ni
Na ndio unaona mtu akizoea ulevi hata mwili wake anashindwa kuoga, kwa sababu inaingia uchafu mpaka juu ya mwili wake. Unaona, anaenda akishindwa na mambo mengi sana. Anaingilia ulevi, alikuwa msafi, alikuwa mtu ana boma lake, lakini spindi anavyoenda akinywa ulevi anakuwa addict na pombe. Sasa mwisho unaona hata haogi. Kama ni bangi anaanza kuvuta moja, mbili, tatu, akivuta sana anakuwa chizi. Anakuambia ati ndio inamsaidia kukula, ati ni appetizer. Wewe kama ni appetizer siuende ukanunue.
dawa ya appetite. Haya yote ni uchafu, ni katika kazi ya shetani anayo.
Unaona? Yote haya ni uchafu. Mpatie microphone. Unasikia? Ulevi wowote ni katika kazi ya shetani. Maanake ulevi haina faida juu yako. Wewe ukitaka vizuri hiyo pesa ya kununua ulevi, afadhali ungeenda ununue maziwa ukunywe. Amepata eh? Uachane na ulevi. Umesikia eh?
Asante sana. Mimi naitwa Salim, mimi ni Muislamu kama manabii wote. Nanipata eh? Weka hivi nikusikie vizuri.
Nakusikia.
Mimi ni Muislamu kama manabii wote. Je, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa sababu saa ya wokovu ndio hii. Kwenda pale kale, pale ndio kiti yako, pale ndio uulize swali, alafu ndio tuweke vizuri. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Sina swali lakini naweza tamani kuja huko.
Eh?
Sina swali lakini naweza tamani kuja kaa na nyinyi.
Yaani wewe una swali lakini unaweza tamani kuja kukaa na sisi huku. Sio kuja kukaa na sisi. Yaani unatamani unaweza kuwa Muislamu. Unaweza tamani kuwa Muislamu. Sasa Kasim sijajua huyu. Yeye naye alisema ako
Ako handas kidogo, sasa tutampa ruhusa kidogo.
afuje kesho, kesho kutwa kahanda kale kameshuka.
Kesho utakuja tu.
Sasa unaweza mpigisha shahada hata ajui chenye anazungumza kwa sababu handas iko juu.
Alafu ikishuka tena atoke.
Ikishuka tena atoke. Tunataka kesho ukuje kabla hujakula handas, uje ukiwa fresh.
Ukuje kwa sawa.
Sawa, nimesikia.
Ukija ukiwa fresh kesho tunakutamkisha shahada. Kwa sababu shahada sio kitu ya mchezo, inataka uwe fresh, mind yako iwe sawa na uamuzi uwe umetoka kwa roho yako, wewe ndio umejiamulia hivyo. Isiwe ni handas inakupambisha alafu ukaamua kesho handas ikishuka ukasema hata mimi sikumbuki nikisilimu.
Fikiria kabisa leo.
Na nipata tulia hapo. Sijakwambia uende, maana na zawadi nyingi sana zako hapo, wewe tulia tu. Inshallah. Biidhnillah. Haya, mpe huyu kijana huyu naye nimsikie. Wewe tulia hapo, kunywa maji. Unateremsha vizuri alafu ndio kashuke shuke kidogo ndio tusikizane. Mpe huyu kijana nimsalimie. Huyu kwanza. Nataka tu kumsalimia. Sijui kama anaogopa. Kaka wanakuita nani?
Alex.
Alex, asante sana. Wewe Alex ni Mkristo ama Muislamu?
Kristo.
Allah, na ndio unapendeza kama Muislamu. Najua Waislamu wana nuru na wanapendeza. Yaani wewe unapendeza kama Muislamu. Alex, ungekuwa na swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu?
Sina swali.
Una swali? Mimi nilikuwa na swali moja ya kukuuliza. Naweza nipa ruhusa nikuulize?
Ndio.
Juzi kuna kitu mlikuwa mnasherehekea. Ilikuwa ni nini hiyo?
Krismasi.
Krismasi. Krismasi ni nini?
Yesu kazaliwa.
Asante. Kuna sehemu yote imeandikwa Yesu alizaliwa Krismasi 12 December? Sehemu yoyote tu, kwa sababu ndio tusome some. 25 December. Kuna sehemu yote imeandikwa Yesu alizaliwa December 25th? Iko. Kwa sababu sisi huwa tunapenda sana tuone evidence. Unaona hata ukienda kotini, jaji anakuambia lete evidence yako. Hauwezi kuambia jaji nilipigwa nikanyang'anywa pesa, anakuambia ndio, lakini evidence iko wapi? Lazima uwe na evidence, umeleta ni kweli, kuna mtu aliona ukifanywa hayo, kuna evidence kuwa Yesu, kwa sababu Yesu ni Muislamu. Na sisi itakuwa hatumpendi sisi Waislamu kama nyinyi mtasherekea kuzaliwa kwa Yesu ni 25 December, yani 25 December, wakati Yesu ni Muislamu na sisi tunampenda. Lau tungeona hiyo shahidi, hata sisi tuna uwezo wa kuchinja mbuzi na ng'ombe na kila kitu, kwa sababu ndugu yetu Muislamu Yesu. Sasa inakuwaje mnamsherekea wakati hajaandikwa? Kuna sehemu ameandikwa amezaliwa Krismasi Disemba. Weka hivi nikusikie.
Hapana.
Asante. Wewe najua umesoma 1:26 Luka, baba anifunze kitu huyu.
1:26 kitabu ni cha Luka, naifungua ione hivi.
Mama.
Inasema mwezi wa sita.
Fika vizuri point hapo eh?
Mwezi wa sita.
Ilikuwa ni katika mwezi wa sita, the sixth month of the year.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
kwa mwanamwali. Sikiza vizuri, na jina lake bikira huyo ambaye malaika alitumwa kwake, huyu bikira anaitwa jina lake Mariamu, anaitwa Mariam binti Imran.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwa Mariamu akamwambia Mariamu,
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Asante. Sikiza vizuri, anauliza salamu hii ni ya namna gani? Tena salamu ya nzuri.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
Asante, mpe mic.
Anayo.
Mwezi wa ngapi?
6.
Mariamu anaambiwa atachukua nini? Na atazaa mtoto mwanaume.
Mwanaume.
Asante. Ukisikia mwanamke amesema amepata mimba mwezi wa 6, anafaa kuzaa mwezi gani?
Watatu.
Hiyo mic imeanza kuanza kufanya kazi.
Watatu.
Watatu. Kumbe kama Yesu alizaliwa, alizaliwa mwezi wa ngapi?
Tatu.
Kumbe kama Yesu kazaliwa kweli, kazaliwa mwezi wa ngapi?
Tatu.
Na wewe unasherehekea Disemba?
Sita.
Hichi unachokisherehekea ni nini? 52:31 Yeremia. Tumfunze kijana, alafu turudi kwa Qur'ani, ajiunge awe Muislamu, kwa sababu watu wote tunawarudisha katika asili yao ya Uislamu. Watu wote walikuwa Waislamu, sasa tunawarudisha katika dini yao ya kiasili. Hakuna mtu alikuwa dini nyingine, wote walikuwa Waislamu. Hata wewe ulikuwa Muislamu, tunakurudisha katika dini yako ya asili ya Uislamu
Kullu mauludin yuladu ala alfitra.
kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Na namuona dada yetu pale anachukulia tu, lakini naye tunamuombea Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu. Safiri.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Mpatie microphone. Katika mwezi wa 10 na ngapi?
12.
Mwezi wa 12 tunahitaji Asante.
Disemba.
Safiri.
Siku ya 25 ya mwezi.
Tikisa the 25th katika hii mwezi wa Disemba, nini kilichotokea ambao wewe unasherehekea? Malizia.
Katika siku ya 25, inasema siku ya 25 ya mwezi, Elvi Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe 25th December ni mtu aliachiliwa kutoka gerezani, watu wake wakasherekea. Kama sisi hapa Kenya tunasherekea 6 Kapenguria. Walipoachiliwa tukasherekea, lakini 6 Kapenguria haiwahusu Waganda wala haiwahusu wa Tanzania. Kumbe 25th December ni mtu aliachiliwa kutoka gerezani, watu wake kwa kumpenda wakasherekea, na wewe Mkenya ukafuata kusherekea mtu kuachiliwa gerezani, ukasema ni nani amezaliwa?
Yesu.
Lakini umejua sio nani?
Sio Yesu.
Nielewa eh? Hiyo tumeweka kando. Na swali ya pili kwako. Sisi Waislamu tukienda haja kubwa na haja ndogo tunatumia maji. Wewe ukienda haja kubwa haja ndogo unatumia nini kwa mujibu wa dini yako?
Karatasi na matawi.
Huyu anasema yeye anatumia karatasi na matawi. Karatasi kwanza haiwezi toa uchafu na matawi haiwezi toa uchafu. Wewe unatumia nini? Sisi tunatumia maji kwa sababu maji ndio inatoa uchafu.
Tishu.
Tishu. Asante sana. Tishu wewe ndio unatumia ukienda haja kubwa haja ndogo. Tishu kwanza ni kupanguza. Tishu haiwezi kutoa uchafu. So uchafu inabaki pale pale. Na kuna kitu nataka nikufunze. Kama unatumia tishu, hebu angalia ile nguo yako ya ndani. Lazima itabaki iko na uchafu. Kwa sababu hiyo ndio ukweli. Mimi nakwambia nenda wewe mwenyewe ukajiangalilie, ukajaribu kufanya hiyo research. Kwa sababu tishu haiwezi kumaliza uchafu. Lakini maji ukitumia alafu uangalie, wewe utakuja kuniambia, kwa sababu maji ndio usafi. Maji ndio hygiene. Hata wakati corona imekuja, watu wa health hawakusema watu watumie tishu, walisema watu watumie maji, kwa sababu wanajua maji ndio mzuri na ndio usafi. Mbona hawakusema watu watumie tishu na tishu zimejaa? Kwa sababu wanajua tishu hazitoi uchafu. Lakini Biblia pia inasema ukienda kwa haja utumie maji, usije ukatumia tishu, kwa sababu tishu vitu vya juzi juzi hivi. Watu wa karne ya Musa wakati hakuna tishu, wao wakienda haja walitumia nini? Na hakuna tishu, na hakuna magazeti, na wako jangwani.
Maji, kwa sababu maji ndio usafi. Hata wewe mwenyewe saa hii ukienda nyumbani unachukua maji unaoga, hauwezi kuchukua tishu ujipanguze. So tukikufunza mambo ya usafi usione vibaya, ni kitu clean. Ukitumia maji unakuwa msafi vizuri. Ukienda haja ndogo, usiende haja ndogo hali ya kuwa umesimama, unachuchumaa, kwa sababu huku kuna zile vein, zile mipira za kupitisha haja ndogo. Ukienda haja ndogo na kufunza vitu ambavyo utaangalia hata katika sayansi. Ukienda haja ndogo mwanaume ukiwa umesimama, alafu ukarudisha ile nini yako ndani, ukatembea, utapata nguo yako pale mbele ina matone ya haja ndogo.
Ndio.
Na ukienda unashangaa, mimi ni mtu mzima, mbona nguo yangu ya ndani inanuka hii haja ndogo? Ni kwa sababu haukupatia ile haja ndogo itoke yote. Ukitaka haja ndogo itoke yote, unachuchumaa ukienda haja ndogo na haja kubwa. Bana vizuri, kuna hekima kubwa sana pale. 9:10 Waebrania.
9:10 kitabu ni cha Waebrania inasema,
Unajua wewe kuna vitu mingi hamfunzwi. Sio wewe hauna shida, ni wale walimu wenu hawakuwafunza vitu mingi sana.
kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Sikiza, hii ni mambo ya mwili, sio ya kiroho. Najua watu wengi wameingiza mambo ya kiroho. You know the spirit of God is loitering here. I had someone saying here. Sijui analeta vitu kwa mingi. No, hakuna vitu kama hiyo. Na ni hapana vizuri. Kuna mambo ya kimwili, kuna mambo ya kiroho. Sisi habari sasa hii ni ya kimwili.
vyakula na vinywaji
Tena vyakula na vinywaji.
na
Sikiza, ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Na sikiza, kutawadha, utasikia Waislamu anasema nimeenda kutawadha.
kutawadha
Kutawadha, unatawadha na maji, maana yake ni kunawa na maji. Unanawa sehemu ngapi?
kwingine
Sikiza, unatawadha kwingine, kuna mbale
Na
kwingine.
na majengo.
chavakali ama chavakali
Patia microphone.
Ana
So wewe ukienda haja kuna mbale na chavakari.
na chava.
Najua kuna watoto bado, si ndio? So ukienda haja lazima uwe unabeba mtungi ya nini?
Tamam.
Ya maji. Na watu kwa nyumbani wakiona unaenda kwa haja unabeba mtungi ya maji, watajua tayari wewe umekuwa dini gani?
Uislamu.
Muislamu. Kwa sababu hiyo pia Biblia inakuambia uwe dini gani?
Uislamu.
Muislamu. Na unasubiri nini?
Taja, taja.
Nasubiri nini ndugu yangu?
Taja, taja.
The choice is yours. Yaani kuamua ni wewe, kwa sababu katika Uislamu hakuna mtu kulazimishwa kuingia katika dini, ni wewe uamue mwenyewe. Unamjua Muhammad? Eh?
Bwana.
Umjui eh? Okay. Asante sana. Qur'ani 13:43 baba kwanza.
13:43 Qur'ani inasema hivi.
Safiri kama charani.
Yani tuko mbale na sasa ni 2021 na kuna mtu duniani hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amesema ajui.
Waislamu wa mbale mmelala sana eh?
Sikiza habari.
Watu hawajui Mtume Muhammad.
Muhammad ni nani huyu?
Inasema wanasema waliokufuru na wanasema waliokufuru,
Na wanasema waliokufuru,
wewe si mtume.
wewe si mtume. Kuna watu wanasema huyu Muhammad si mtume. Malizia, sema
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu
yaani Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu nyinyi binadamu, kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye ilmu ya kitabu,
Sikiza tena, watu wenye elimu hakuna mahali wanaachangwa, na pia yule mwenye elimu ya kitabu kila
kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Sikiza, kumbe wale watu waliopewa Taurati, Zaburi na Injili wanajua kabisa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani 48:29.
48:29 tena Al-Qur'ani inasema hivi.
Muhammad ndio huyo sasa.
Wacha jioni 48:29, samani nishafika.
29 Qur'an.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad, patia microphone.
Anayo
Kumbe huyu Muhammad ni mtume wa nani? Sasa akiwa ni mtume wa Mungu, anawahusu vipi Waluya? Qur'ani 7:158.
Lazima ikuwe kuna uhusiano.
Itakuwaje yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni Mwarabu, atawahusu vipi Waluya na Wakikuyu na Wajaluo?
Na mbona kuna Waluya ambao wanamfuata?
Kwa nini?
Kwa nini wamfuate yeye?
Ndio hapo tunajiuliza, tujue sasa jibu sasa.
Sema, sema, ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
enyi watu,
Enyi watu, kwanza Mluya ni mtu, Mkikuyu ni mtu, Mjaluo ni mtu. Hajasema enyi Waarabu, hapana. Amesema enyi watu.
enyi watu,
Enyi watu, Mluya, Mkikuyu, Mjaluo.
hakika mimi
Hakika mimi Muhammadi
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe mtume aliyetumwa kwa Waluya, akatumwa kwa Wakikuyu, akatumwa kwa Wajaluo, akatumwa kwa Kalenjin, akatumwa kwa kila lugha, ni Mtume
Amen.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wako. Yaani wewe uko hapa Mbale, mtume wako sio mwingine, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wewe uko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio mtume wako, ndio tumekuletea ujumbe wake. Ametumwa kwa ajili ya watu wote, hajatumwa kwa ajili ya Waarabu specific, hapana, ametumwa kwa ajili ya kila mwanadamu, wewe ukiwemo mmoja. Nanipata eh?
Ndio.
Wewe unaamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Mmoja eh?
Ndio.
Asante, unaamini kabisa eh?
Ndio.
Unamjua mtu anaitwa Yesu?
Ndio.
Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Eh?
Mwana wa Mungu.
Oh, asante. Ana mama yake?
Ndio.
Mama yake anaitwa nani?
Maria.
Mariamu ni Mungu?
Bwana.
Ala. Na binadamu anazaa nini?
Mwana.
Binadamu anazaa binadamu mwenzake, si ndio?
Ndio.
Asante. Yesu ni huyu, Qur'ani 3:45. Maana wewe acha nikupe maziwa kwa sababu Mungu hana mtoto na Mungu hazai, aliyezaa ni Mariamu, na Mungu anapatia mtoto yule anayempenda. Wewe haukuandika barua uzaliwe kwa Waluya, wala haukuandika barua uzaliwe na babako kwa hiyo familia ulioko. Ni Mungu alitaka. Wewe labda ungeambiwa uandike barua, ungesema uzaliwe huko Maka ama uzaliwe sehemu zingine, lakini wewe sio wewe unaandikanga barua mahali utazaliwa. Mungu ndio anafanya namna anavyotaka. Na ndio katika Uislamu naambiwa usidharau mtu yeyote, kwa sababu sio yeye amejitakilia kuwa pale, amezaliwa akajipata pale. Nanipata vizuri kaka eh? Katika Uislamu hakuna mambo ya kudharau mtu katika resa, ama awe ni mweusi mweupe ama nini, huwezi, kwa sababu hakuandika barua azaliwe akiwa mweusi, wala hakuandika barua azaliwe akiwa mweupe. Ni Mungu alitaka huyu azaliwe katika hiyo hali. Sikiza Qur'ani inasemaje kuhusu Yesu.
Inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Sikiza habari kwanza. Mariamu katika Qur'ani hii, sio Biblia, anaambiwa wewe Mariamu utazaa mtoto bila ya mume, kwa sababu Mungu ana miujiza ya kufanya chochote. Wewe umetokana na baba na mama, lakini ulikuwa maji. Hiyo maji Mungu akafanya miujiza, maji ikawa binadamu. Adam ametoka kwa matope, kwa matope Mungu akayafanya hivyo yakawa binadamu. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka. Sasa anamwambia Mariamu, wewe Mariamu utazaa mtoto bila ya mwanaume. Malizia.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
Bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu.
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Sikisa la kukwambia wewe Mariamu zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Jina lake huyu atakayezaliwa anaitwa Masihi Isa mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Anaitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu, kwa sababu Mariamu ndio amemzaa. Mungu anaumba. Wewe ni kiumbe cha Mungu, you are the creature of God. Wewe ni kiumbe cha Mungu, ukazaliwa na babako na mamako. Malizia.
Mwenye heshima katika dunia na akhera,
Tena ni mwenye heshima katika dunia na akhera. Malizia.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
Angalia miujiza aliyoifanya. Anaambiwa huyu atazungumza maneno ya dini katika utoto wake
na katika utu uzima wake,
na katika utu uzima wake.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Sikiza, atakuwa katika watu, kwa sababu yeye ni mtu. Sikiza that statement vizuri, atakuwa katika watu wema kabisa, kwa sababu yeye ni mtu, lakini atakuwa katika wale wema. Katika hao watu kuna wabaya na kuna wema. Yeye atakuwa katika daraja ya watu wema kabisa. Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yoyote hajanigusa?
Ehe. Ehe.
Na akasema Mola wake, ndivyo hivyo unavyosema, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Ehe. Sikiza, Mwenyezi Mungu huumba, sio Mwenyezi Mungu huzaa. No, Mwenyezi Mungu huumba atakavyo.
Anapohukumu jambo
Anapolihukumu jambo,
uliambia kuwa, basi likawa.
Akitaka jambo kuwa ni kuliambia kun fayakun, liwe likawa. Malizia baba.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua ilmu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ehe. Ehe. Mpe microphone.
Anayo.
Umesikia habari za Yesu katika Qur'an?
Ndio.
Kwa sababu alikuwa Muislamu ndugu yetu, lakini yeye ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Muhammad ndio ametumwa kwa Waluya, Wakikuyu, watu wote. Pata vizuri eh?
Ndio.
Aya ya mwisho Qur'ani 19:30 baba.
19:30 tukimalizia inasema hivi.
Asikize habari zake sasa.
Imefika aya 30, yule mtoto akasema,
Ehe. Yule mtoto ambaye ni Yesu akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi sio mtoto wa Mungu. Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. I'm not the son of God. No, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii,
Sikiza, Mungu amenipa kitabu na amenifanya nabii. I'm a prophet of God.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kuwafanyia mema mama yangu,
Ehe. Ehe. Sikiza, amenihusia kumfanyia mema mama yangu, maanake yuko na mamake. Mungu hana mama wala malizia wala
wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
ehe ehe na siku na siku huyu.
Huyu
Sikiza sasa, huyu uliyekuwa unasema ni mtoto wa Mungu, naambiwa huyu Yesu,
huyu ndiyo Isa bin Maryam.
huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu, hii
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
ambayo patie microphone. Unakuwa na doubt, vipi mtu anazaliwa bila baba? Mungu ana uwezo. Wewe mwanaume kuzaa na hakuna mwanamke, ubebe mimba na uzae. Mungu ana hiyo uwezo. Mungu ana uwezo mbuzi izae binadamu na atembee na afanye mambo, kwa sababu hauwezi kumlimit Mungu. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Umenielewa eh?
Ndio.
So Yesu ni mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, lakini yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Tulia dakika mbili hapo, mpe huyu kijana. Naona anapendeza,